Sasa kwa nini kuna taarifa ya eneo ama ardhi? Kwa nini tunapaswa kuzingatia taarifa ya eneo kama nilivyotoka kuzungumza hapo awali? Katika dhana ya kisheria tunasema kwamba mnunuaji anapaswa awe makini. Katika neno la kisheria wanaita kwamba caveat emptor, caveat emptor, kwamba buyer must be aware, buyer be aware, kwamba mnunuaji unapaswa kuwa makini, buyer be aware, caveat emptor. Kwa hiyo rationale behind ama sababu ya msingi ya kuzingatia taarifa ya eneo ni kutokana na dhana hii ama kanuni hii ya kisheria kusema kwamba mnunuzi anapaswa awe makini juu ya hilo eneo. Kwa hiyo kushindwa kutekeleza kanuni hiyo ya kuwa makini juu ya taarifa hiyo eneo inaweza kukupelekea ukapoteza haki yako ya msingi kwa kutokuwa makini na kufuatilia taarifa juu ya hiyo eneo. Lakini hii haipo tu kwa mnunuaji, hii pia ipo hata kwa mnunuzi ama ipo pia kwa muuzaji. Muuzaji pia anapaswa kuwa makini, muuzaji pia anapaswa kuwa makini ili kusudi kuepuka ama kuepukana na migogoro ambayo isiyokuwa na msingi. Katika tafsiri ya kisheria nayo kuna kanuni moja inasema caveat venditor, caveat venditor, kwamba seller must be aware, seller or seller be aware, kwamba muuzaji anatakiwa pia naye awe makini. Kwa hiyo ukiangalia kanuni hizi mbili zote zinamtaka muuzaji na mnunuaji kuzingatia mambo hayo ambayo nimetoka kuyazungumza ili kusudi kuepusha migogoro ambayo isokuwa na ulazima. Hayo nimetoka kuzungumza mambo makuu matatu ya kuzingatia, lakini jambo la mwisho la kuzingatia unapotaka kununua eneo ili kuepukana na migogoro ni jambo zima linalohusu masuala ya searching, kama katika lugha ya Kiswahili nasema, Kiswahili kisicho rasmi nasema kwamba utafiti, searching. Kwa hiyo hii ndio jambo la msingi pia, ama kini cha msingi unapaswa uzingatie, ufanye searching, ufanye uchunguzi, ufanye searching, ufanye uchunguzi kabla ya kununua eneo. Sasa uchunguzi umegawanyika katika makundi makuu mawili. Uchunguzi umegawanyika katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza, uchunguzi unahusu masuala ya sheria. Katika tafsiri ya sheria wanasema legal search. Legal search, ufanye utafiti wa kisheria. Huu legal search ama utafiti wa kisheria unahusu nini? Utafiti wa kisheria hasa hasa hapo tunazungumzia katika yale maeneo ambayo yamepimwa ama katika lugha ya kisheria wanaita registered land, kwa sababu tumetoka kuzungumza kwamba maeneo ambayo yamepimwa yana hati miliki, ni rahisi kufuatia taarifa zake, kwamba kwa maeneo hayo yamepimwa, legal search unatakiwa uifanye kwa kwenda moja kwa moja wizarani kuuliza msajili wa ardhi akupe taarifa kamili juu ya uhalali wa hilo eneo na pamoja na mtu anayemiliki. Na hii imewekwa bayana ukisoma kifungu cha 97 cha sheria ya usajili wa ardhi sura namba 334 marejeo ya 2019 imezungumzia masuala ya legal search. Kwa hiyo mnunuaji unapotaka kununua eneo unapaswa ufanye legal search, utafiti wa kisheria, uende ukafuatilie kujua uhalali wa hiyo hati miliki kwa huyo mtu ambaye anataka kukuuzia hilo eneo. Lakini aina ya pili ya utafiti wanaita ni ule utafiti ambao unapaswa uende mnunuaji uende moja kwa moja katika eneo uulize watu. Katika tafsiri ya sheria wanaita physical searching. Hii physical searching ni aina ya utafiti ambao ama ni aina ya upembuzi ambao mnunuaji yeye anaenda moja kwa moja katika eneo husika ambalo anataka kulinunua, na anapoenda huko anatakiwa afuatilie. Sasa hii mara nyingi inapendeza sana katika maeneo ambayo hayajapimwa, kwa sababu maeneo hayajapimwa huwa mara nyingi watu wamiliki kupitia hati miliki, huwa wana hati za mauziano, na kwa kuwa maeneo hayajapimwa, hata taarifa juu ya maeneo hayo wizarani wakupa hazipo. Kwa hiyo ili kubaini usije kuingia kwenye migogoro juu ya hiyo eneo ambayo anataka kununua, wanatakiwa kwa maeneo haya ambayo hayapimwa, wanatakiwa kufanya physical searching, ili kuepusha kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Sasa ikitokea unafanya physical search katika eneo ama umeenda katika eneo unataka kulifanyia utafiti ili kuepusha migogoro, mambo gani ambayo unatakiwa ufanye? Mambo ambayo unatakiwa ufanye ni mambo yafuatayo. Moja, hilo eneo unatakiwa uangalie mipaka ya hiyo eneo. Katika hiyo mipaka ya hiyo eneo inazungukwa na kina nani? Watu wanaozunguka hilo eneo, majirani wa hilo eneo, nafikiri ni miongoni mwa watu muhimu ambao wanaweza akakupa taarifa sahihi juu ya uhalali wa hilo eneo. Kwa hiyo unapaswa uulize majirani ambao wanaishi pembezoni mwa hiko kiwanja ambacho wanataka ukinunue juu ya uhalali. Je, iko kiwanja anataka kuuza ni miliki halali? Amekipatapata vipi? Kwa watu wanaozunguka katika hiko kiwanja huwa mara nyingi wana taarifa stahiki juu ya hiyo eneo. Hiyo inaitwa physical search. Unaenda unafanya upembuzi kwa kuuliza watu maswali mbalimbali, unauliza kasoro zilizokuwa kwenye hiko kiwanja pamoja na maswali mengine kadha kadha ambayo yatakusaidia wewe kuepukana na migogoro ya kuuziwa eneo zaidi ya mtu mmoja. Kwa ujumla naweza kurejea kwa ufupi sana kwa kile ambacho nimetoka kukizungumza kwamba mada ilikuwa inahusu mambo ya msingi ya kuzingatia unapotaka kununua eneo. Na kwa nini tumeleta mada hii? Sababu ya msingi ni kwa sababu ya migogoro iliyokuwepo ama inaendelea kuwepo kuhusu migogoro ya ardhi. Lakini ili kuepusha hiyo migogoro nimekuja na hizo sababu ama hayo mambo ya msingi ambayo nimetoka kuyaelezea hii kwa ufupi. Kwa mtu ambaye ameshawahi kuona kipindi, mambo yaliyozungumzwa ni mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, inatakiwa ufanye uchunguzi wa hati miliki au hati ya mauziano juu ya hiyo eneo. Jambo la pili, unapaswa uangalie, je, huyu anataka kukuuzia ana nguvu ya kisheria ya kuuza, kwa sababu tunataka kusema kwamba sio kila mtu mwenye nguvu ya kisheria ya kuuza eneo. Lakini jambo la tatu, unapaswa ufuatilie taarifa ama ujue taarifa ya hilo eneo, na tukafanya uchanganuzi mzuri. Kama ukifuatilia hapo awali utakuja kukumbuka kile ambacho nimetoka kuzungumza. Lakini la mwisho, ukiachana na taarifa juu ya eneo, jambo la mwisho ni kufanya uchunguzi kwa ujumla, saa ambao katika tafsiri ya sheria inaita ufanye search. Kwa ndugu mtazamaji, kwa hayo machache ninayotoka kuyazungumza, mapendekezo yangu kwamba hayo mambo unapaswa uyazingatie, na kwa kufanya hivyo itakurahisishia wewe ndugu unayonitazama sasa hivi kuepuka migogoro isiyokuwa na lazima unapotaka kufanya ama kununua eneo. Na hii niweke bayana kwamba hii haijakaa tu kwenye kununua eneo. Migogoro inaweza kutokea katika nyanja tofauti tofauti. Inaweza sio kwenye migogoro ya maeneo, lakini hata unapotaka kununua kitu kingine tofauti, ukiachana na masuala ya ardhi, au unataka kununua simu, unataka kununua gari, vitu hivyo vimetoka kuzungumza ni vitu vya msingi, unapaswa uvitumie pia. Ishu ya uchunguzi, unapaswa ufanye uchunguzi juu ya umiliki wa hiko kitu ambacho unataka kukinunua, kimepatikana, kitapatikana vipi. Kwa kusema hayo, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye umepata muda leo hii kunisikiliza na kunitazama. Nafikiri kwa hayo ninayozungumza itakusaidia katika maisha yako. Asante sana na karibu.